Okay, now karibuni sana katika chaneli yetu ya Forex Killer FBI. Nadhani ni muda mwafaka sana wa kuwapatia hii video ili watu wapate kujifunza chochote juu ya market analysis. Nataka niwaonyeshe tu namna gani ambavyo watu wamehangaika na hii pair kwa wiki hili ambalo tunalimaliza leo siku ya Ijumaa. Watu walikuwa wanabai, wengine wanahangaika hivi na hivi, lakini kuna mistake ambayo ilifanyika katika upande wa analysis kwa upande wao, ndio maana walikuwa wanapata matokeo ambayo sio sawa sawa. Wengine wamechoma akaunti, wamepoteza hela nyingi kupitia hii pair, na wengine vile vile wameipatia kwamba waliona katika njia sahihi ya kwamba inasell na wakasell wakapata hela yao. Sasa nataka niwaonyeshe wewe unayenisikiliza hapa kupitia hii channel yetu ya Forex Business Industry. Unaweza ukatupata kwa kila siku ukifanya hiki kitu kwa ajili ya kupata video zinazokuja huko, usubscribe, lakini usikose ku comment chochote, kulike au kutoa pendekezo lolote juu ya nini kifanyike, kirekebishwe, kwa mapendekezo yoyote yale. Nadhani unaweza ukawa umesaidia sana katika upande wa kuiendesha hii channel. Lakini sasa pia nataka nikuonyeshe leo kwamba ni kitu gani ambacho inatakiwa ukifanye wakati unafanya analysis zako. Angalia hapa. Leo nitakupitisha katika uwanja wa BTMM kidogo, katika uwanja wa maulo, tunasema BTMM, wengine wanasema market maker methodology. Sasa naomba uone kitu gani ambacho unapaswa kufanya hapa. Angalia kwa mfano hii market, kitu ambacho tunatakiwa tukifanye cha kwanza kabisa ni ku identify peak formation high au peak formation low, zile inatakiwa uzijue. Angalia kwa mfano kama hapa tulikuwa na peak formation high ambayo ilikuwa ni mazingira hayo hapo. Unaweza ukamark kupitia shadow au ukaangalia body candlestick, whatever, majibu ambayo yanaweza yakakupatia yote yatakuwa ni sawa sawa. Lakini ukiangalia katika hayo mazingira pia utaangalia kwamba kuna kitu cha namna hii, kwamba hii market ilikuwa imetengeneza kitu cha namna hii. Manake hapo na identify peak formation high, lakini pia na identify zile tunasema swing high au swing low ambazo market inakuwa inaifanya whatever it is going upward or it is going downward. Kwa kitu chochote utakachokimaki pale kitakwenda sawa sawa. Hapo nimemaki peak formation high, lakini ukija kuangalia hapo utajikuta kwamba hii market ilikuwa inatengeneza zile peak formation low. Angalia hii market ilikuwa inatengeneza peak formation low za namna hii, zilikuwa zinatengenezwa katika haya mazingira hapa hivi. Lakini wakati inapanda ilitutengenezea hii kitu cha namna hii hapa, ilitutengenezea swing hiyo hapo ambayo ilikuwa ni swing low. Sasa ukiangalia hii market kwa umakini, manake utajikuta kwamba unagundua kwamba ilikuwa inaenda katika downward trend. Sasa njoo kwa BTMM au kwa market maker methodology. Njia hiyo tunaitumia katika tunafanyaje? Kumbuka ukishagundua kwamba hii market ilikuwa inaenda katika downward trend, kitu ambacho tunakuwa tunakijua katika downward trend, tunajua kwamba hii market ikiwa inaenda katika downward trend, manake hizi swing low ndo zinatakiwa ziwe zinavunjwa. Tunasema tunavunja hizi swing low, lakini tunazipreserve zile swing high. Then now kama ni hivyo basi tunakuwa tumeshaelewa kitu kimoja. Angalia hapa, hii market wakati inashuka huku ilitengeneza hii swing low, ikapanda hii market hapa, then inaposhuka ikavunja hii, ikaja ikatengeneza swing low hapa chini, then market ikapanda, then inaposhuka manake imekuja kuvunja hii swing low hapa chini. Kwa market ina tabia ya kuvunja huku chini. Sasa ukija kuangalia, kumbuka market tunasema tunakuwa tunadili na kitu ambacho tunasema ni key levels, sometimes tunasema ni zones, ambazo sometimes tunasema tuna supply or sometimes tunasema tuna demand na supply zone. Lakini sometimes tunasema ndani ya resistance na support tunaweza tukapata zile tunasema ni minor zone ambazo zinakuwa ndani ya zile zone za juu kabisa. Kwa mfano hapa tunaweza tukasema kwamba hii ilikuwa ni Ni resistance ya juu kabisa. Manake hizi zinazofuata humu ndani tunasema ni minor zone, ambayo ipo hapa juu tunasema ni major zone, ya hapa tunasema ni minor zone. Sasa ukija kuangalia hapo sasa utakuja kugundua kwamba market wakati inashuka huku, manake hapa palikuwa na support, palikuwa na support hapa. Sasa ukija kuiangalia hapa kwa uhalisia tu imeshavunja hii support ipo huku chini, na watu wengine wengi walitegemea kwamba walipofika hapa manake itengeneze double bottom, market iende huku. Sasa ndugu msikilizaji, nataka unisikilize hapa, ni kwa nini hii market haijatengeneza double bottom hapa, then market imeendelea kwenda huku chini. Angalia hapa, ndio maana nimesema tutapita katika zile level za BTMM. Sasa ukija kuangalia hapa kwamba hii market manake ilikuwa inafanya hiki kitu. Kumbuka market tunasema inatembea katika impulsive correction impulsive. Angalia manake hii market imetengeneza hiki kitu kwamba market imetengeneza hii tunasema ni impulsive, then hii ni deep correction, this is an impulsive, then this is a correction, then this is a what, an impulsive. Kwa hiyo tunategemea kwamba impulsive lazima iwe ndefu kuliko correction. Kwa hapa ukija kuangalia kwamba hii kama ni correction, manake hii impulsive inatakiwa iwe ndefu izidi ile correction ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo manake sasa tukija kuiangalia hapa, manake tunakuwa tumeshatengeneza, manake hii tunaweza tukasema kwamba ni level ya kwanza ambayo tunasema ni level 1 ya BTMM. Manake hii tunaweza tukasema ni level 1 ya BTMM ambayo tunakuwa tumeshaitengeneza hapo. Sorry, tunaweza tukawa tumetengeneza level 1 ya BTMM ambayo tunayo hapa, tunayo hii ni level 1 hii ya BTMM. Lakini at the same time manake hii hapa tulionayo hapa tunasema ni level 2, manake tunasema ni level 2 ya BTMM, manake hii ni level 2 ya BTMM. Then now the third one, manake hii ambayo ni currently hii hapa ambayo tunayo tunasema ni level 3, manake hii tunasema ni level 3. Hiyo ni level 3 ambayo tunakuwa tunayo. Sasa kitu gani ambacho tunakuwa tunakiangalia? Kwa sababu kwenye market tunasema kitu ambacho kinakuwa kinatuendesha sana sana au kinatupa direction ya market wapi inaenda. Kitu cha kwanza kabisa tunasema ni market structure. Tunasema lazima uwe makini katika kuidentify ile market structure. Lakini kitu cha pili ambacho inatakiwa ukiangalie tunasema ni zones. Sasa ukija kuangalia kwamba market structure ambayo inakuwa inatengenezwa huku juu, manake tunakuja kupata kwamba huku kulikuwa na structure hizi ambazo zilikuwa zinatengenezwa huku, lakini manake hizi tunaweza tukasema kwamba huku manake tuna nini? Tunasema ni vertical zone, manake hizi tunasema ni horizontal zone, manake hizi tunazozichora huku tunasema ni vertical zone. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza ambayo ilikuwa huku juu, lakini ya pili at the same time tunasema tulionayo ni hii huku chini huku, manake huku chini pia tuna zone ambayo zone yenyewe tunayo ni hii huku. Kwa manake tunayo hii ni resistance na hii ni support. Sasa basi tunataka kuiextend, manake tunachokiona hapa tunataka kwamba hii market ionekane ikiwa imesha complete zile level tatu za BTMM ambayo tuna level 1, level 2, level 3 ambayo tunakuwa market inakuwa inatembea katika hizo njia. Lakini sasa kitu ambacho unatakiwa ukijue na ukielewe vizuri na uwe makini nacho ni kwamba market huwa inatembea katika level tatu za BTMM. Sasa market ikiwa bado haijafika kwenye level husika, yani haijafika kwenye zone husika. Kwa mfano market imeshamaliza kupiga zile level tatu za BTMM, lakini kwenye key level bado haijafika, inatengeneza kitu ambacho tunasema inatengeneza kitu kinaitwa resets. Tunasema resets of BTMM level au tunasema Mauro level. Kwa nini Mauro level? Kwa sababu ndiye founder wa BTMM. Tutaenda kuona namna gani ambazo hizo reset zinakuwa zinafanyika, lakini itakuwa ni next video. Ndio maana nawahimiza kwamba you have to subscribe ili information inayokuwa inakuwa uploaded katika hii channel yetu usiikose na ikupate kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiona hapo ni kitu cha namna hii. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba hapa ni kweli Tunaweza tukakuta kwamba hii level manake ingekuwa imeishia hapa, lakini tunasema kama hii ilikuwa ni correction, manake hii ilikuwa ni impulsive. Correction haiwezi ikalingana na impulsive. Sawa sawa, eh? Lazima impulsive iwe ndefu. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba unakuja kuangalia kwamba zoni hii ya huku chini ilikuwa bado haijafikiwa na hii market. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii market tuanze look for reversal, kuangalia kuitrade pasipokuwa na pressure yoyote, endapo tu itahiti hii zoni ya huku chini, itahiti hapa chini. Kwa hiyo structure itakuwa imeshakamilika na zile level zake zitakuwa zimeshakamilika, lakini pia key levels ambayo tunasema ni zone, ambayo ni support zone, ambayo tunasema ni horizontal zone inakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa, tunaangalia kitu cha namna hii kwamba tumeshafika katika haya mazingira, tunakuwa tunaangalia kwamba tunaanza kuangalia for reversal structure. Tunapata structure mpya hapa ambapo either hii market inaweza ikaja kwenye hii zone katika haya mazingira ikatutengenezea reset ikaendelea kushuka chini, au ikavunja hapa na kwenda huku juu. Kwa jukumu tulilonalo la kwanza ya hii market ni kuifikisha hapa, kutafuta entry ambazo zinatuonyesha kwamba tunaweza tukafika hapa. Kuna watu ambao waliingilia katika mazingira haya hapa, lakini pia kuna watu ambao waliingilia katika mazingira ya hapa juu na walipata entry ambazo ni sahihi kabisa. Lakini kuna mtu ambaye alikosa entry hapa, lakini akakosa entry katika haya mazingira na akapata entry wakati wa kuvunja hii zone, kwa anasubiri hii market ifike hapa achukue faida yake. Lakini vivyo hivyo, manake kuna mtu ambaye anaingoja ifike hapa then apate entry ambayo itamfikisha hapa hii market. Ikimfikisha hapa, anaweza akapunguza order alizonazo sokoni kwa sababu pana zone hii hapa, then market ikarudi, kama inaweza ikarudi kuja kukamilisha structure, then ndio iende. Manake ikifika hapa ikarudi, inakuwa imeshakamilisha structure, ambapo kunakuwa na high probability ya kuvunja hii level hapa ambayo atakuwa ameshaiacha, then market inapanda huku na kuna high probability ya kwamba ikavunja hii level ya huku juu. Angalia hiki kitu ambacho kinakuwa kinafanyika hapa, manake ikitoka hapa ilipo, then ikaja ikakamilisha hapa hiki kitu, then inaweza ikarudi hapa. Hapa kunaweza kukafanya maamuzi ikavunja kuja huku juu, au ikarudi hapa kuja kutengeneza structure ambayo tunasema ni buy structure. Inapotoka hapa kunakuwa na high probability ya kuvunja hapa, kwa sababu kuna structure ambayo ametoka nayo huku, then market inarudi katika hii zone, then hapa tunaweza tukapata hiki kitu, then market ikaenda huku juu. Kwa momentum ambayo tutaipata huku itategemea na structure ambayo tutaipata huku, lakini jukumu tulilonalo kwa sasa ni kuitoa hii market kutoka hapa mpaka katika haya mazingira. Nadhani kila mmoja amenielewa namna gani AUD USD amewasumbua watu katika hili wiki, namna ya kumtrade na namna gani ilitakiwa kumapproach, namna gani na wangeweza kumtrade. Nadhani kila mmoja amenielewa vizuri na kila kitu kimeenda sawa sawa. Kitu ambacho nakuhimiza tu usiache kusema chochote ili tu improve popote au kuweka kitu fulani ambacho unaona kwamba hiki kingeweza kusaidia kwamba hii channel tuweze kuipeleka mbele zaidi na watu waweze kuelewa zaidi. Kitu ambacho natakiwa kufanya wewe ni comment hichi kitu chochote, lakini usiache kusubscribe, usiache kuwatumia watu wapate kupata hii taarifa au kusoma haya maarifa ili waweze kuendeleza zile trading skills ziweze kukua zaidi. Niwashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza. Niwatakie siku njema na trading njema. Asanteni sana.